Wounded on the road.
Upendo ndiyo ishara na tabia ya Mkristo wa kweli.
His disciples.
Yesu aliwaambia mambo mengi kwa ajili ya manabii na watumishi wa uongo.
Jesus told them a lot of things about prophets and wrong prophets.
Aliwaambia mjiangalieni sana na mkuwe na angalisho kwa watu wanaojiita watumishi ama Wakristo. Biblia inasema katika Wakorinto sura ya 13 ya kwamba hata nikisema kwa lugha za malaika,
The Bible says in Corinthians chapter 13 that even if I speak in angels' tongues,
kama sina upendo,
if I do not have love,
yote ni bure.
all is in vain.
Kama nikitoa sadaka nyingi, kama sina upendo, yote ni bure.
If I give many offerings, if I do not have love, kind of love they give.
Biblia inasema upendo una tabia zake.
Their attributes.
Angalia hawa watu wakamwona huyu mtu ni mchungaji.
These people saw this person as a man of God.
Yesu akataka kusema hata wale mnaowajua watumishi wa Mungu
Jesus wanted to say, even the men of God that you know do not have God inside of us.
hawana Mungu ndani yao. Utaniambiaje umemwacha mtu weko nataka kufa?
How would you tell me somebody will pass by somebody that's about to die?
Kwa sababu tuko na ibada saa 9 na saa 9 inataka fika, unasema nikimshughulikia nitachelewa kwenye ibada.
Because we have service at 3 p.m. and it's almost 3. You say, if I take care of them, I will be late.
Unajua wapo watu wanaacha kuifanya kazi kamili na ya kweli ya Mungu,
There are people that stop doing the work of God
wanafikiri kuimba ndio kazi ya Mungu,
and singing is the work of God.
wanafikiri kuhubiri ndio kazi ya Mungu.
It's the only work of God.
Yesu akataka kuonesha kazi inayofaa na iliyotakiwa hapa ni kumjali huyu aliyekuwa karibu.
Jesus
Wamejipatia muda na wakati wa kusogea katika madhabahu hii kwa ajili ya kula neno lako. Tunaliombea hili neno kama vile Roho Mtakatifu amelileta kwangu. Naomba pia Roho Mtakatifu akaseme kunipitia ili watoto wako waweze kupokea sehemu zao. Neno hili liwe la kujenga kila mmoja aliye hapa siku ya leo na kila atakayelisikia. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Yeah.
Andiko hili ambalo tumesoma, kwa sababu ya muda hatutasoma maandiko mengi,
We are not going to read a lot of scriptures because of the time.
na ni habari ya Yesu Kristo.
It is the story of Jesus Christ.
Katika huduma yake amekutana na mtu ambaye alikuwa tajiri,
In his ministry, he met with a rich person,
na maswali yaliendelea, mazungumzo kati ya Yesu na huyu tajiri.
and they were having a conversation
Pale tulipoanzia mstari wa 29,
where we started from verse 29.
ni anamuuliza swali, niambie jirani yangu ni nani?
He asked him a question, tell me who is my neighbor.
Ndipo Yesu akaanza kumpatia mfano
And Jesus started giving him an example
kusema kwamba kulikuwa na mtu mmoja alikuwa anatoka Jerusalem anaelekea mji wa Yeriko,
that there was someone who was coming from Jerusalem going to Jericho.
na katika safari yake akapatwa na majambazi.
And in his journey, he met with some men.
Majambazi hao wakamuweka majeraha, wakampiga, wakamwacha karibu kufa.
And they beat and wounded him to the point where he was about to die.
Na sasa akabaki hapo, hana nguo, akiwa akitoka damu, karibu kufa.
And he stayed there. He did not have clothes. He was bleeding, about to die.
Baadaye kukapita kuhani.
And it came a priest.
Kuhani akafika pale,
This priest got there,
akamwona huyo mtu analala kando ya njia.
and they saw the person sleeping beside the road.
Baadaye akampita, akatizama yuko busy,
And they passed beside, they saw that they were busy.
wanaona kwamba wakisimama watachelewa kwa wanavyoviendea.
And they thought that if they stopped, they were going to be late.
Kwa hiyo akaamua kumwacha mtu karibu kufa.
And they decided to leave the person about to die.
Kumbuka kwamba kuhani
Remember, a priest.
ni jina ambalo limetumika kwa Agano la Kale, kwa sasa tunamuita ni kama mchungaji.
It is a name that was used in the Old Testament. Now it's called a pastor.
Kwa maana kwamba mchungaji akapita katika njia ile,
Meaning a pastor passed through that way.
akamwona mtu amepigwa anatokwa na damu karibu kufa.
And they saw somebody was beaten and bleeding and about to die.
Biblia inasema akapita, alimwangalia na akapita zake.
And the Bible says he passed and saw him and just went.
Baadaye kukapita mwingine anaitwa Mlawi.
And it came a Levite.
Yes, Mlawi na yeye akaja akapita pale.
A Levite also passed through.
Mlawi katika Agano la Kale
A Levite in the Old Testament,
ni kabila ambalo Mungu alilichagua
it is a tribe that God chose
katika uzao wa Aruni.
in the descendants of Aaron.
Akasema kwamba hii kabila ya Walawi
He said this Levite tribe
ndiyo watu pekee wanaotakiwa kufanya huduma katika madhabahu ama katika nyumba ya Mungu.
are the only people that are supposed to minister in the house of God.
Tuwaite leo kwamba ni Wakristo,
Today we can call them Christians,
watu ambao wanapenda ibada.
the people that like services.
Kwa hiyo akapita pia na yeye pale,
He also passed there,
akamwona mtu amelala akitoka damu,
and they saw someone bleeding,
akapita na kumwacha pale pale.
and they passed and left him there.
Haleluya.
Amen.
Kukapita mtu wa tatu,
And they passed a third person.
Biblia inamwita Msamaria.
The Bible called them a Samaritan.
Huyu Msamaria alipokuwa anakwenda katika njia zake,
When this Samaritan was going into his business,
alipomwona huyu mtu ameumizwa namna hiyo,
when they saw this wounded person,
Biblia inasema akasimama.
the Bible says he stopped.
Na habari ya huyu Msamaria,
And the story of this Samaritan,
Wasamaria ni wale watu ambao
Samaritans are those people that
tunamkumbuka yule mwanamke pia Msamaria katika Yohane sura ya 4,
we remember the Samaritan woman in John chapter 4
ambaye Yesu alimuomba maji ya kunywa.
that Jesus asked water from.
Yesu mwanamke akasema sisi na ninyi hatupatanake.
This woman said, you and I don't have any relationship.
Kwa lugha nyingine ni watu ambao walikuwa hawana na uhusiano mzuri na wale wanaojiita Wakristo,
In other words, they did not have good relationship with Christians
kwa sababu kulikuwako na uadui kati yao kwa muda.
because there was enmity among them.
Kwa hiyo watu wa Israeli
Israelites,
ama watu ambao wamekuwa wakifanya katika nyumba ya Mungu makuhani,
or the people who are working in the house of God,
wakimwona mtu Msamaria wanaona ni mtu asiyemjua Mungu.
when they see a Samaritan, they believe it's a person that doesn't know God.
Sasa ni huyu mtu ambaye anaweza kujulikana hamjui Mungu,
It is somebody that is known of not knowing God.
huyu ndiye aliyesimama na kumhudumia huyu mtu aliyepatwa majeraha.
Is the one that stopped and helped the person who was wounded.
Mfano wa Yesu ulikuwa anataka kujibu swali aliloulizwa,
This example was going to answer the question that was asked.
jirani yangu ni nani?
Who is my neighbor?
Haleluya. Ndugu yangu ni nani?
Who is my brother?
Yesu alikuwa analeta mfano huu kwa ajili ya neno upendo.
Jesus was bringing this example because of the word love.
Haleluya.
Amen.
Upendo ni tabia tulifundishwa hapa na mtumishi Gloire.
We were taught here by Pastor Gloire,
Mungu katika neno lake
God in his word,
amejitambulisha kwamba mimi ni upendo.
he has made himself known as love.
Mungu haonekani kwa macho, lakini anajitambulisha, anasema kwamba mimi ni upendo.
He is not seen by our eyes, but he says, I am love.
Huyu ndiye Mungu.
That is God.
Kwa hiyo kila ambaye anajidai kumjua Mungu
Anyone that says they know God,
lazima akuwe na Mungu ndani yake.
they must have God inside of them.
Na kwa sababu tunaishi katika dunia,
And because we live in the world,
hakuna mtu ambaye anapendaka kujipatia sifa ya mubaya.
there is no one that likes to give themselves bad testimonies.
Kila mtu anapenda kujishuhudia vema.
Everyone wants to testify themselves good.
Nikiuliza swali hapa,
If I ask a question here,
ni nani kati yetu anajiona ni Mkristo asiyeenea vizuri?
who here feels like they do not fit as a Christian?
Ni nani kati yetu akiangalia maisha yake anasema hapana, nina udhaifu na sifai kuwa Mkristo?
If you look into yourself, you see that you have weaknesses and you are not supposed to be a Christian.
Kila mmoja ana jambo la kujisifia.
Everyone has something to say about themselves.
Yaani hata mimi ninayesimama hapa nina la kujidai ya kwamba mimi ni Mkristo kamili.
Even I here have something to say that I'm a very good Christian.
Ni kwamba tunaishi katika dunia, kila mtu anajua kujisifu na kujisemea mema,
We live in a world that everybody knows how to say good things about themselves.
ili kwamba watoto wa Mungu tusiishi kwa kudanganywa na vitu watu wanavyosema.
So that as Christians, we do not live by lies.
Haleluya.
Mtu anakuja, unajua wapo watu wengi wameporwa na watu wanaojiita watumishi wa Mungu,
There are some people that have been discouraged by people that call themselves men of God.
kwamba wanapewa heshima,
They are given respect.
wanakaribishwa baadaye kwa sababu ya ile sifa kwamba ni watumishi wa Mungu,
They are welcomed because of that they are men of God.
lakini baada ya muda inakuja kutambulika kwamba si mtumishi wa Mungu kama anavyojiita.
But after a certain time, it comes to the understanding that they are not really men of God.
Haleluya!
Amen.
Ni kitu gani kilichothibitisha kikapingana na usemi wake? Ni kitu gani hicho?
What happened that
Kupingana ni nini kile ambacho kimepingana na kauli na usemi wake wa kujishuhudia kwamba ni mtumishi wa Mungu?
what contradicted the fact that they said they were men of God?
Yesu akawajibu tena wanafunzi wake akawaambia.
And Jesus answered his disciples.
Yesu aliwaambia mambo mengi kwa ajili ya manabii na watumishi wa uongo.
Jesus told them a lot of things about prophets and wrong prophets.
Aliwaambia mjiangalieni sana na mkuwe na angalisho kwa watu wanaojiita watumishi ama Wakristo.
He said, be careful of those people that call themselves servants of God and Christians.
Sasa wakasema tutawajuaje?
And they asked, how are we going to know them?
Kwa sababu ukiwajua utajua namna gani ya kujitenga na wao.
Because if you know them, you are going to know how to separate yourself from them.
Kwa sababu leo wapo watu wamepata shida katika maisha
Because today there are people who have gone through issues
kwa sababu ni rafiki ya mtu anayemjua ni Mkristo mwenzangu,
because they are friends of somebody that they know are Christians, but they are not Christians.
kumbe sio Mkristo mwenzako. Wewe unamuita Mkristo mwenzako kwa sababu mnaingia naye kanisa moja.
You call them a Christian because you go in the same church.
Unamuita Mkristo mwenzako kwa sababu amesema ameshabatizwa.
You call them a Christian because they say they have been baptized.
Yesu akasema watakuja wanavaa ngozi ya kondoo,
Jesus said they will come in sheep clothing,
la kumbe ndani yao ni mbwa mwitu.
while inside they are wolves.
Sasa akasema mtawajua kwa matunda yao.
And he said you will know them by their fruits.
Haleluya!
Amen.
Kwa hiyo kinachothibitisha Ukristo na imani yetu
Therefore, what shows our Christianity and our faith,
sio kauli na usemi na ushuhuda wetu.
it is not the words that we say.
Kinachotuthibitisha kwamba sisi ni watu wa Kristo
What shows our Christianity and faith, it is the God inside of us.
ni Mungu aliye ndani yetu. Na kwa sababu Mungu ni roho, hawezi kuonekana,
And because God is spirit,
tabia ya upendo ndiyo ishara ya kuthibitisha wewe ni wa Mungu.
love is the sign that shows that you are a child of God.
Mtu yeyote anayejidai, Biblia inasema katika Wakorinto sura ya 13 ya kwamba hata nikisema kwa lugha za malaika,
The Bible says in Corinthians chapter 13 that even if I speak in angels' tongues,
kama sina upendo,
if I do not have love, all is in vain.
yote ni bure. Kama nikitoa sadaka nyingi, kama sina upendo, yote ni bure.
If I give many offerings, if I do not have love, all is in vain.
Kama nikifanya miujiza yote.
If I would perform miracles,
Hiyo inaonyesha kwamba ukikuwa na mtu yeyote
that shows that if you are with anyone that calls themselves a servant of God,
anayejiita mtumishi wa Mungu, uweke utumishi wake kwenye mizani, uweke utumishi wake kwenye mizani, kipimo,
try their works
umweke kwenye kipimo, ina measurement scale.
in a measurement.
Kipimo ni kama scales. So unaona kipimo, unapima uzito wa kitu.
Put it on a scale.
Haumupimi kwa vile anavyoomba sana,
You do not measure it by the way they pray a lot.
haumupimi kwa vile anavyohubiri sana,
You don't measure them by the way they preach.
unampima katika kiwango cha upendo wake.
You measure them by the kind of love they give.
Biblia inasema upendo una tabia zake.
The Bible says love has their attributes.
Angalia hawa watu wakamwona huyu mtu ni mchungaji.
These people saw this person as a man of God.
Yesu akataka kusema hata wale mnaowajua watumishi wa Mungu
Jesus wanted to say, even the men of God that you know do not have God inside of them.
hawana Mungu ndani yao. Utaniambiaje umemwacha mtu weko nataka kufa?
How would you tell me somebody will pass by somebody that's about to die?
Kwa sababu tuko na ibada saa 9 na saa 9 inataka fika, unasema nikimshughulikia nitachelewa kwenye ibada.
Because we have service at 3 p.m. and it's almost 3. You say, if I take care of them, I will be late.
Unajua wapo watu wanaacha kuifanya kazi kamili na ya kweli ya Mungu,
There are people that stop doing the work of God
wanafikiri kuimba ndio kazi ya Mungu, wanafikiri kuhubiri ndio kazi ya Mungu.
and think probably singing is the work of God. They think preaching is the only work of God.
Yesu akataka kuonesha kazi Iliyotakiwa hapa ni kumjali huyu aliyekuwa karibu kufa.
Jesus wanted to show that the right work of God is to take care of the person that was wounded on the road.
Upendo ndiyo ishara na tabia ya Mkristo wa kweli.
Love is the sign of a real Christian.
Hii niko nakwambia sio tu nikuambie ili kwamba uangalie watu wengine.
I'm telling you this not just for you to look unto other people,
Ni wewe uweke Ukristo wako kwenye mzani.
but for you to measure your Christianity.
Uangalie ile tunda la upendo liko,
Look if you have the fruit of love, because God is love.
sababu Mungu ni upendo. Tunahitaji kuwa na upendo.
We need to have love.
Upendo, Biblia inasema katika Yohane sura ya 13, nimewapa amri mpya,
The Bible says in John 13 that I gave you new commandment, love each other.
mupendane, na hivyo watu wa ulimwengu
Therefore the world
watajua ya kwamba ninyi ni watu wangu kweli.
will know that you are my people.
Watu wa Mungu, upendo ndio ishara ya watu wa huko nje kujua sisi ni Wakristo.
Love is the only thing that people will see and know that we are Christians.
Wakati wewe Mkristo,
When you as a Christian, amen.
haleluya, wakati wewe Mkristo uko unajipatia nafasi
When you as a Christian give yourself time
ya kumteta Mkristo mwenzako,
to gossip about another Christian.
na unayemteta naye sio Mkristo.
And when the person you gossip with is not a Christian.
Haleluya.
Amen.
Wewe Mkristo unakaa na asiyekuwa Mkristo, mko na teta Mkristo mwenzako,
You as a Christian, you sit with an unbeliever, gossiping about your fellow Christian.
na baadaye kazi ya kanisa ni nini?
And the work of the church is
Ni kuhubiri wale ambao sio Wakristo wakuja kwa Kristo.
to preach to those that are not Christian to come into church.
Sasa swali ni kuulize, yule unayesengenya naye Mkristo mwenzako,
I'll ask you a question. The person you gossip with,
ni Kristo yupi utakuja kumhubiri?
well, what Christ are you going to preach to them?
Ni ujasiri gani utakaopata kumwambia kuja kwa Yesu kuna raha?
What courage will you have to ask them to come to Jesus?
Utamwambia kwa Yesu kuko nini,
What are you going to tell them?
wakati wewe mwenyewe tayari uko kwa Yesu? Haleluya.
Amen.
Dakika, are you okay?
I'm okay.
Let's go. Amen.
Amen.
Wakati wewe mwenyewe uko kwa Yesu,
And you are already into Christ.
uko na teta mwenzako mwenye mko naye ndani ya Yesu.
You are gossiping. Your fellow Christian you are with inside Christ.
Haleluya.
Amen.
Na hizi mambo niko naongea ziko kanisani.
And the things I'm talking about is in church.
Ninyi wadada wawili mnakaa mnamteta mwingine.
You two sisters sitting and gossiping about another sister.
Wamama wawili wanakaa wako na mteta mwingine.
Two mothers sitting and gossiping about another mother.
Huo sio upendo.
That is not love.
Kanisa lililo hai
A living church
lazima liishi kwa upendo.
needs to share love.
Mtu yeyote anayejidai ninamjua Mungu,
Anyone that says they know God,
hata kama mchungaji wako anahubiri namna gani,
it doesn't matter how your pastor preaches.
hata kama kanisa lenu waimbaji wanaimba namna gani,
It doesn't matter how your choir sings.
hata kama mna mziki mzuri namna gani,
It don't matter how your music sounds.
kama uko sehemu ama mahali ambao watu wanasema Mungu yuko hapa, tafuta upendo.
If you are somewhere where people say God is here, look for love.
Ukiona upendo, ujue kwamba Mungu yuko mahali hapa.
If you see love, know that God is here.
Mahali ambapo hakuna upendo, hata kama watu watasema kwa lugha, hata kama watu watahubiri namna gani, hiyo ni ngoma tu, ni mulio wa sauti.
Where there is no love, even if people are speaking in tongues, even if people are preaching,
Biblia inasema Mungu hayupo mahali ambapo hakuna upendo.
that is just a sound of a voice. The Bible says God is not there.
Haleluya.
Amen.
Leo tunaona Palestina na Israel wanapigana.
Today we see Palestine and Israel fighting.
Ukifuatilia unaona kuna wakati Israel
If you follow up, you'll see there's a time where Israel, in history, Israel, as Christians,
kwa historia Israel, sisi wa Kristo, Israel ni kama ndio kuna asili ya imani yetu.
Israel is like the root of our faith.
Kwa hiyo kila Mkristo anakuwaga na tamani nifike Israel,
Every Christian wants to go to Israel
kwa sababu hapo kuna historia na chanzo cha Ukristo wetu.
because there is history and the beginning of our faith there.
Kwa sababu huyu Yesu tunayemhubiri ametoka pale Israel,
This Jesus that we are preaching came from Israel.
aliishi pale Israel.
He lived in Israel.
Kwa hiyo Israel kwa sisi Wakristo ni kama nyumbani.
Israel, to us Christians, is like home.
Na tuna pande nyingine inayopigana na Israel, asilia yao ni Waislamu.
And we have another side that's fighting with Israel, and it's Islam.
Hawa wa Palestine
And this is Palestine.
asili yao kubwa ni Waislamu,
Their roots is Islam.
na wako kwenye vita.
And they are into war.
Unasikia wanasema Israel imewaua watu wengi hapo.
When you hear that Israel killed a lot of people there,
Na ukitizama news unawatizama mpaka watoto wadogo.
when you look at the news, you see even little children.
Haleluya.
Amen.
Hivyo hivyo hawa wengine wameenda kuua Waisraeli.
The same way the other side went to kill people in Israel too.
Lakini ukiwatizama watu kila mmoja anasimama pande ya kwao.
But everybody is defending their own side.
Tumeziona makanisa wako naombea Israeli,
We see churches praying for Israel,
Waislamu wako naombea Palestine.
and Muslims are praying for Palestine.
Yaani ni habari ya kusema kwamba hata kama upendo haupo, ijapokuwa tu ni cha kwetu, lazima niende tu pande hiyo.
Even if there is no love, because I belong here, I must go here.
Ni kusema kwamba hata kama sie Wakristo tukifanya jambo mbaya,
It means that even if we do something bad as Christians,
lazima tu tuseme mazuri kwa ajili yao.
we need to say good things about them still.
Upendo hauko hivyo.
Love is not like that.
Haleluya.
Amen.
Upendo unatafutaka mahali ambapo kuko haki.
Love looks at a place where there is truth.
Kama nitaombea Israeli kwa sababu watu wanakufa,
If I'm going to pray for Israel because people are dying, I'm also going to pray for Palestine because people are dying.
nitaombea pia Palestine kwa sababu pia watu wanakufa. Siwezi kusimama pande ya Israel kwa sababu Israeli ni Wakristo, ndio ni sapoti wakiua watoto wadogo.
I will not take the side of Israel alone because Israel's are Christians. I will not support the fact that they kill little children.
Upendo hauchague sehemu iliyo na uovu
Love does not choose a place that has wrong because they are part of us.
kwa sababu ni wa kwetu. Kwanza Biblia inamaanisha upendo ni hivi
The Bible says love is like this,
kwamba upendo wa Mungu haupatikane kwa baba na watoto wake.
that the love of God do not come from a father and their children.
Wewe mzazi unapowapenda watoto wako,
When you love your children as a parent,
hatujauona upendo wa Mungu pale.
we do not see the love of God there.
Unapompenda mume wako ama mke wako, haujawa upendo wa Mungu hapa.
When you love your husband or wife, that's not the love of God.
Ili tushuhudie upendo wa Mungu
For you to testify the love of God,
ni wewe kutenda jambo njema kwa mtu usiyemjua na mtu usiyetarajia kupokea chochote kwa tendo hilo.
you need to do something good to a stranger. Someone that you do not expect something back from.
Sikusaidia ili kwamba unijue unisifie.
I do not help you because I want you to help me.
Sijakupatia ili kwamba kesho na wewe unipatie.
I don't give you because I want you to give me back.
Haleluya.
Amen.
Ni wangapi kati yetu wamekutana na homeless wakamsikilia huruma?
How many people here have met a homeless and felt compassion for them?
Mungu akubariki.
May God bless you.
Lakini kumsikilia huruma haitoshi. Umefanya nini?
Feeling compassion is not enough, but what did you do after?
Unafanya nini unapomuona?
What do you do when you see them?
Yule Msamaria yule aliona huruma, baadaye akamsaidia.
That Samaritan, they felt compassion and they helped them later.
Jifunze kuwasaidia watu.
Learn how to help people.
Haijalishi ni Wakristo, haijalishi ni Waislamu, haijalishi ni wazungu, haijalishi ni weusi.
It doesn't matter if they're Christians. It doesn't matter if they're Muslim. It doesn't matter if they're white or black.
Thank you. Hallelujah.
Amen.
As long as ni binadamu aliyeumbwa na Mungu, kama unamuona yuko kwenye shida, we Mkristo lazima usikie kitu katika moyo wako.
As long as they're human beings created by God, if you see them in an issue, you need to feel something in your heart as a Christian.
Muda mwingine inawezekana hauna na pesa ya kumpatia,
Other people, you probably don't have money to give them.
lakini mara ngapi umepiga magoti unamkumbuka kwa maombi?
But how many times have you prayed for them?
Haleluya.
Amen.
Leo tunaona Wakristo.
Today we see Christians,
Leo basikie tu kwamba Pastor Daniel
if they hear today that Pastor Daniel, they caught him stealing,
bali mkamata bwizi, wengine watapostea hapa.
some people are going to post.
Na unajua wengine watasema nini?
And you know what other people are going to say?
Mimi nilikuwa na shakia tu ule mtu, nilikuwa najuaga tu.
That I've already doubted that person. I knew this was going to happen.
Nilikuwa naonaga tu ule mtu atafa ni.
I was seeing this was going to happen. I knew he was a thief.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Upendo ni pale ambapo ndugu yako anaanguka,
Love is when your brother has fallen, you stand with them.
unasimama pamoja na yeye, unamwombea.
You pray for them.
Leo mtu akitenda kosa kanisani,
Today, if someone makes a mistake in church,
kuna jambo lilitokea hapa kanisani kwetu.
there's something that happened here in our church.
Baadaye watu wengi tu watumishi wa Mungu wakanikujia,
A lot of people, servants of God, came to me
wakaniambia utenge mtu fulani na mtu fulani watenge.
and said, take this and this and this person away from the church.
Ndio, wamefanya moja, wamefanya mbili, wamefanya tatu.
They did 2, 3 wrongs,
Lakini niliwauliza wengine maswali.
but I asked others questions.
Kuna jambo lingine tunaweza kufanya la kuwasaidia badala ya kuwatenga?
That is there anything else we can do other than putting them aside from the church?
Hapana, uwatenge tu ndio jambo zuri.
They said, no, the only way is to put them aside.
Unajua jambo la kumtenga mtu
Putting somebody aside because they have done something wrong, the person that's winning is the devil.
kwa sababu amefanya jambo mbaya, anayefaidika ni shetani. Mungu hafaidiki na mtu kutengwa.
God does not benefit from somebody being put aside from church.
Haleluya. Ijapokuwa muda mwingine tunalazimika kuifanya.
Even if sometimes we have to do it.
Ndiyo maana wakati jambo hilo linafanyika kanisani,
That's why when this thing happens in church, the person that did it, the church that put them aside,
aliyelifanya, kanisa iliyomtenga, ili ujue kwamba imemtenga na ina upendo na yeye,
for you to know that they put them aside and they have love with them.
watakuwa na muda wa kumwombea huyu mtu ili Mungu aweze kumrudisha.
They'll have time to pray for the person for God to bring them back.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo upendo ni kutafuta namna gani utamuinua ndugu yako.
Love is looking for a way to lift your brother.
Wakati Musa alikuwa Misri,
When Moses was in Egypt,
akaona Mumisri eko na pigana na Muisraeli,
he saw an Egyptian fighting an Israelite.
alienda akamsemea ndugu yake.
He went and defended his brother.
Haleluya.
Amen.
Kwa njia hii ninazungumza siku nilileta mfano wa Israeli na Palestine.
And I brought an example of Israel and Palestine.
Nikasema usisimame pande moja ambapo kuna uovu tu kwa sababu ni ndugu yako.
I said, do not take one side because you belong there.
Lakini Musa alienda kumtetea ndugu yake kwa sababu ndugu yake ndo alikuwa anapigwa.
Moses wanted to defend his brother because the brother was the one being beaten.
Haleluya.
Amen.
Lazima tusimame pamoja kama mwili wa Kristo.
We need to stand together as the body of Christ.
Lazima tupendane.
We need to love each other.
Lazima tuishi upendo.
We need to live in love.
Penda ndugu yako, na ndio Mungu aliye ndani yako.
Love your brother. And that is the God inside of you.
Kama hakuna upendo, hata kama tunaimba, hata kama tunahubiri, hata kama tunatoa sadaka, Mungu hayuko pamoja nasi.
If there is no love, even if we sing, even if we preach, even if we give offerings, God is not with us.
Upendo ndio tunda la Mungu.
Love is the fruit of God.
Haleluya.
Amen.
Tuishi upendo.
Let us live love.
Yesu kabla aende mbinguni aliomba maombi hii katika Yohana.
Jesus, before going to heaven, he prayed this prayer in John.
Akasema, Baba, ninawaombea hawa wawe kitu kimoja kama vile wewe na mimi tuko kitu kimoja.
He said, Father, I pray for them to be one, as you and I are one.
Wapendane
Let them love each other so that the people in the world know that they are your children.
ili wale walio katika dunia wajue kwamba kweli hawa ni watu wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama we Mkristo una tabia ya kuteta katika na wapagani unaikala nao mko mnateta, acha.
If you as a Christian like to gossip with unbelievers, stop it.
Kabla tu asikie anaanza kuambia unamjua Mama Flora,
Before you say, when you start, they start just saying, oh, you know Mama Flora.
umuulize kwanza we ni Mkristo ama ni mpagani, kabla tuongelee kwanza habari yake,
Ask them, are you a Christian? Are you a Christian or an unbeliever before we talk about her?
ujue kama ni Mkristo ama sio Mkristo.
If they are, you know if they're Christian or not.
Akisema tu mimi ni Muislamu, acha, usiongee tena.
If they say, oh, I'm a Muslim, stop, don't talk anything else.
Ambia sitauza ndugu yangu kwa mtu ambaye hatwendi naye katika safari ya kwenda mbinguni pamoja.
I do not sell anyone with somebody that we do not share the same faith.
Haleluya. Kwa sababu wale watu tuko nataka kuwahubiri wakuje huku,
Because those people that we want to preach to them to come here,
wanapoona tabia zetu hazimfanane Mungu,
when they see our behavior do not look like God,
wana sababu zote za kumtukana Mungu kwa sababu yako.
they have every reason to insult God because of you.
Wangapi wanamtukana Mungu kwa sababu ya tabia ya sisi Bakristo?
How many people insult God because of our behavior?
Na banalapo banasema kama ndio vile Mungu anatakiwa kuwa, kama ndio vile Ukristo unatakiwa kuwa, afadhali nibakie pasipo kwenda kanisani.
And they swear, they say, that is how God is. Is it better for me not to go to church?
Na Mungu atatudai zile nafsi siku moja.
And God is going to ask us about this soul.
Ishi upendo.
Live love.
Yohane sura ya 13 ukianza mstari wa 25, Yesu anasema nimewapa amri mpya,
John 13, if you start from 25, Jesus said, I give you a new command, love each other.
mupendane. Na huu ndio Mungu, na hivyo ndivyo tutamuona Mungu.
And that is God. And that is how we're going to see God.
Bwana Yesu atubariki.
May God bless us.
Simama wima tuombe.
Stand up so we may pray.
Haleluya.
Amen.
Karibu waimbaji, niwakaribisha waimbaji tena tuombe kidogo.
Welcome our singers so we can pray together.
Na tunashukuru kwa ajili ya wa musicien
We thank our musicians
kwa kibali wamekubali kubakia Jumapili kwa ajili ya kutusaidia kwenye huduma ya leo.
for agreeing to stay here to help us today.
Kwa hiyo Mungu awabariki sana.
May God bless you.
Mungu awabariki sana.
May God bless you.
Mmekuwa baraka kwetu siku ya leo,
You have been a blessing to us today.
na Mungu wa mbinguni awabariki na ninyi.
And may God bless you.
Haleluya.
Amen.
Tataka tuimbe kawimbo kafupi tu,
I want us to sing a short song.
baadaye kila mmoja atajiombea.
And after, everyone is going to pray for themselves.
Utamwambia Mungu na kuomba, weka upendo wako ndani yangu, niishi upendo katika maisha yangu, na watu wakuone, wauone upendo wako ndani yangu.
You are going to tell God, I pray you to put your love inside of me, for me to live love into my life, and for people to see you and see your love inside of me.
Haleluya.
Amen.
Karibu waimbaji kutupatia kawimbo fupi sana, dakika 2-3, na tutaomba. Kila mmoja ataomba, na baadaye kwa ajili ya upendo huo, isi uchungu kwa ajili ya damu zinazomwagika kwa sababu ya siasa, ya kusema kwamba wanapigana Palestine, wanapigana Israel.
My voice is gone.
Sisi kama watoto wa Mungu tunasimama kuwaombea Mungu, sababu sio mapenzi ya Mungu watoto wachanga kufa, sio mapenzi ya Mungu wa mama kufa bila hatia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuombea Mungu wale wa homeless wako natafuta mahali ya kulala. Mchungaji wa hapa nilikuwa naye asubuhi, amefanyiwa surgery ya kukatiwa mguu. Baadaye anasema watu wengi wako nakuja wananiambia sorry, lakini mimi ninamshukuru Mungu kwa sababu wamekata mguu. Sababu kabla hawajakata mguu nilikuwa ninavaa viplastic, sikuwa naweza hata kuingia kwenye bafu kuoga maji. Lakini leo ninapoamka asubuhi ninaenda kwenye bafu naoga maji, naona ni baraka kubwa sana.
Amen.
Kwako ni kawaida, unatoka unaingia kwenye bafu unaoga maji unatoka. Lakini kuko vile vitu kuna wengine wanavitafuta. Unajua ukitoka hapa utapanda gari, ukitoka hapa unajua kuna mahali ninaenda ninaita nyumbani. Wapo watu wanajiuliza usiku ukiingia tutalala wapi? Mvua ikinyesha nitajificha wapi? Wapo watu saizi hiyo chakula ambao wewe umekula ingine kwa friji imekaa muda mrefu utatupa. Wako watoto wanakufa na njaa, na uko hapa, hata kama hutawafikishia pesa, maombi yako nasema Mungu wakumbuke wote wanaopitia mateso na matatizo. Mungu waondolee na wasaidie. Karibu waimbaji, kama tuko tayari tutaimba ule wimbo na utafakari, uombee wengine, weka wengine katika mikono ya Mungu, watu wanaokufa kwenye vita, wa homeless, watoto wanaokufa kwenye njaa. Mungu awakumbuke na Mungu awatendee mema katika jina la Yesu. Hallelujah.
Amen.
Baba tunasogea, Baba tunasogea chini ya miguu yako.
Thank you Jesus. Chini. Thank you Lord.
Baba tunasogea,
Baba tunaso.
Baba tunasogea chini ya miguu yako. Baba tunasogea, Baba
Upendo ndani ya moyo wangu,
Ask God to put love inside of you,
nishike amri yako kama ulivyosema,
to put into action your commands as you said, to love others.
ili niwapende wengine. Baba, katika jina la Yesu tunaomba neema yako Bwana jioni ya leo. Tumelipokea neno lako la kutuambia ya kwamba tuwe na upendo, tuwapende jirani zetu, tuwapende wasiojiweza, hata wale ambao hatutarajie chochote kutoka kwao. Tunajua ya kwamba wapo watu ni mahomeless, watu wanakufa huko Palestina, watu wanakufa huko Israeli, kila pande na kona ya ulimwengu ambako watu na damu zisizo na hatia zinamwagika. Bwana, tunaomba amani. Wewe Mungu ambaye ni Mungu wa amani, okoa umwagaji wa damu wa watoto wadogo pande zote za ulimwengu. Baba, asante kwa neema yako. Tunaombea kila mmoja aliye mahali hapa. Acha roho yako ya upendo ikae ndani ya kila mmoja.